Kwa jina naitwa Mgeta Sebastian, mimi ni afisa afya na tunazunguka nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba tunaangalia ubora wa usalama wa maji. Kama mnavyojua, maeneo haya yamekumbwa na adha ya mafuriko ambayo yamesababisha miundombinu ya maji kuweza kuharibika. Sasa tunachokifanya ni kuangalia ubora wa maji kwenye kaya. Kwa hiyo tunapita kwenye kaya, lakini pia tunapita kwenye mabomba ya jumuiya ambayo wananchi wetu wanachota maji. Kwa hiyo tunachokifanya, tunapima vitu viwili. Tunaangalia kiwango cha klorini ambayo ni dawa ambayo inapima, inasaidia kuua wadudu ambao wanakuwa ndani ya maji. Kwa hiyo tunapopita na hivi vipimo tunaangalia kiwango cha klorini kama kipo au hakipo. Kama hakipo, basi tunashauri watu wetu waweze kutibu maji yao kwa vidonge ambavyo wamepewa katika majumba yao. Lakini pia kuna maji mengine ambayo yanakuwa supplied au yanasambazwa yakiwa yameshatibiwa tayari. Yale tunashauri kwamba wasiweke dawa. Sasa tunachokifanya hapa, kuna kitu kingine cha pili ambacho tunapima kinaitwa pH, ambacho pia na chenyewe kinaangalia hali ya uchafuzi wa maji. Kwa hiyo kama hapa kwa mfano tumepita hapa, inaonyesha haya maji yanatoka moja kwa moja kwenye chanzo cha maji ambacho bado hakijatibiwa. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuhamasisha wananchi kuhakikisha kwamba wanatibu haya maji kwa vidonge ambavyo vimepitishwa kwa hawa wahudumu ngazi ya jamii. Hicho ndicho ambacho tunakifanya katika maeneo haya. Faida kubwa ya hivi vidonge ni kwamba vinasaidia kuepusha magonjwa ya kuambukiza. Lakini pia kama unavyojua kuna magonjwa ya kuhara na kutapika, kuna typhoid, lakini utakapotumia hivi vidonge faida yake kubwa kwamba vinaua vile vimelea vyote ambavyo vinaweza vikasababisha magonjwa.